Serikali kuu ikiendelea kuboresha mfumo wa afya kwa wote kupitia wahudumu wa afya wa nyanjani.
Promoters.
Wizara ya Afya imetoa takriban milioni 17 za kuwalipa wahudumu wa afya 3,500 katika kaunti ya Bungoma, hela ambazo zitawawezesha katika harakati zao za kila siku kama walivyoahidiwa na serikali kuu.
We want to demonstrate that this is a government that keeps its promises. And today, the government, led by His Excellency the President and myself, we are going to meet our commitment of stipend to these 3,500 CHPs of Bungoma County. Na jana niliangalia account, nikaona pesa iko. Leo tunataka kuacha hapa 17 million shillings for these people. So mimi ni kuwaomba nyinyi CHPs, uko na kit, uko na simu na uko na stipend. Sasa kazi itakushinda kweli?
Kupitia sheria mpya ya mfumo wa afya kwa wote, wagonjwa hawatahitajika kulipa katika hospitali za kiwango cha kwanza, pili na tatu, huku katika kiwango cha nne wakilipia tu shilingi 300 kupata matibabu.
Level 1, level 2, level 3 hakuna malipo. Hiyo ndio iko kwa sheria mpya. I thought mtapiga makofi. Level 4 ndio pale tunasema tulipie bima ya afya. Pale nyuma bima ya afya, yule mtu wa mapato ya chini alikuwa analipa shilingi 500. Lakini sasa rais alinipatia direction, sheria tumemaliza, regulations tunamaliza Jumatatu, na mimi kwa mpango wangu ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 kila Mkenya ambaye ako low level of income anaanza kulipa 300 shillings.
Aidha, waziri ameahidi kuwa asilimia 2.75 na ambayo itatozwa wafanyikazi wenye mishahara itatumika vizuri, kwani itawafaidi watu wengi wa hadhi ya chini na ambao hawana uwezo wa kulipia matibabu.
Hiyo pesa mkikatwa, I will put it to good use. Mambo ya WhatsApp harambee ikwishe, si ndio? Tunataka tumalize mambo ya kuchangia, mambo ya matanga iishe, ibaki tu mchange mambo ya chakula na mambo ingine.
Himizo pia limetolewa kwa umma kutojihusisha na dhulma za kijinsia, hasa kuwadhulumu watoto wa kike, akisema kuwa yuko katika mstari wa mbele kupigana na maovu hayo katika jamii.
Vita vita mara yote kwa wamama. Mimi nataka kuomba wanaume, tafadhali tuachane na hiyo maneno ili tupeleke Kenya mbele. Mbona mimi naongelea haya maneno matatu? Ni kwa sababu mama akipigwa ataenda hospitali. So kuna budget kwa Ministry of Health, si ndio? Hawa teenagers ambao wanapata watoto, it is a strain on the health.
Fredrick Wambua, Undugu TV.